Uondoe utandu machoni, uone mtandao duniani, uchawi wa karne hii, uunganishavyo watu. Amka uwe mtu mpya, uabiri mtandao ulimwenguni, ukuvushe milima na mabonde, ujuane na watu. Amka uwe na yako anwani, udhibiti wavuti mkononi, uone na uonekane kote, uzungumze na watu, ufurahie malimwengu. Amka uone huu ulimwengu. Amka uone huu ulimwengu ulivyofanywa mdogo sasa, ulivyopea kimawasiliano, uunganike na watu. Amka ukalie tarakilishi, uangaze usiyoyajua, uwasiliane kwa umeme, uunganike na watu. Amka uone nukulishi, ubebe yako rununu, useme na ulimwengu, useme na watu. Tupe shairi hili anwani mwafaka. So tunaweza kutumia neno ambalo limerudiwa ambalo ni amka, ama tunaweza kusema maendeleo ya kiteknolojia. Shairi hili ni la aina gani? Shairi hili ni shairi huru ama la kimapinduzi ama la kisasa kwa sababu halijazingatia arudhi za utunzi wa mashairi. Pengine kuna mistari mishato, kwa mfano amka ufanye nini eh? Haya, pia ukiangalia hawajazingatia mizani, hawajazingatia vina. Hivyo ni shairi huru. Andika maneno manne yanayotaja teknolojia ya kisasa. So kuna nukulishi, kuna simu, rununu hapo, tarakilishi, wavuti, mtandao. Haya ni maneno ambayo yanataja teknolojia ya kisasa. Mpenzi mtazamaji, angalia neno teknolojia linavyoandikwa. Wanafunzi wengine hufanya kosa la kutumia cha kama ya Kiingereza. Kumbuka neno hilo linatolewa kwa sababu hatuna c kwa Kiswahili, tunaamua kutumia k. Hivyo linakuwa ni neno teknolojia. Hatutatumia g, bali yake tunatumia j. Hivyo hatutatumia g. Andika ubeti wa mwisho kwa lugha ya nathari. Amka uone nukulishi, ubebe yako rununu, useme na ulimwengu, useme na watu. Ni kuwa mwandishi anatuhusia tuamke, tuangalie nukulishi kwenye rununu, tuweze kuwasiliana na watu ulimwenguni kote. Eleza toni ya shairi hili. Toni ya shairi hili ni toni ya ushauri ama kushawishi. Fa, tambulisha nafsi neni na nafsi nenewa. Nafsi neni huenda ni mkereketwa wa teknolojia. Nafsi nenewa ni walimwengu. Tambulisha kwa mifano mbinu mbili za lugha katika shairi hili. Mbinu za lugha. Kuna nida amka, amka. Uchawi wa karne hii kwa maana ya yale mambo ambayo mtandao unaweza kutekeleza ambayo awali hayakuwa yanaweza kuonekana kwamba ni ya kweli. Maana ya vifungu vifuatavyo kama vilivyotumika katika shairi uchawi wa karne hii, maanisha uvumbuzi wa karne hii ya 21. Ukuvushe milima na mabonde, kwa maana ya kwamba uweze kuchukua kote duniani hata bila ya kwenda kwa miguu, unaweza kujua kinachoendelea duniani kote ukitumia teknolojia ya kisasa. Mwingine nimekuwa na odha wako Bi Kerubo, zidi kusubscribe, kushare na kulike hii video. Pia unaweza kuacha comments hapo kwenye kikasha tuweze kuwasiliana zaidi. Kwaherini.